Father, that has bring life again in our hearts, that has bring life again in our spirit. In the name of Jesus Christ, we shall walk like victors. We shall speak like victors because you have transformed our lives. Every spirit of hell shall not find opportunity in our lives. We shall not be discouraged. We shall not be discouraged. We shall not be discouraged. We shall not lose focus. My Lord, you are helping us. We bless you, Lord Jesus.
Asante kwa Bwana, unastahili.
We glorify your name.
Haleluya.
Lord, we bless you.
Tunakubariki Bwana, tunatukuza jina lako.
We glorify your name. If you need a prayer, just lift up your hands and repent final declaration.
Ikiwa unahitaji maombi, inua mikono yako juu.
Just lift up your hand if you
Inua tu mikono yako juu ikiwa unahitaji maombi.
Lord, we bless.
Bwana, tunakubariki,
We bless you, Lord Jesus.
tunakubariki Bwana Yesu.
Father, in the name of Jesus, we thank you for the hands that have been lifted.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa mikono ambayo imeinuliwa.
We speak by the authority in the blood of Jesus.
Tunanena kwa mamlaka ya Kristo Yesu,
According to your word in the book of Romans,
kulingana na neno lako katika kitabu cha Warumi
that the Spirit of the Lord is upon our lives,
ya kwamba Roho wa Bwana yu katika maisha yetu,
the one that raised Jesus Christ from death.
yule aliyefufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu.
Anyone who trusts you for the Spirit, Holy Ghost,
Yeyote ambaye anakuaminia kwa Roho,
we pray, my Father, may they receive the spirit of boldness in the name of Jesus.
tunaomba Baba yangu wakaweze kupokea roho ya ujasiri katika jina la Yesu.
The Spirit of God, may you rest upon their lives.
Roho wa Bwana ikatue katika maisha yao, roho ya ushindi ikatue kwa maisha yao.
The spirit of victory, may you rest upon their lives. We nullify every authority
Tunaharibu kila roho ya kuzimu, kila roho ya giza ambayo inaleta kushusha moyo, ambayo inanena kinyume, tunaifunga, tunaifunga kila roho
of hell, every spirit of darkness that bring discouragement, that speak negative things. We arrest, we arrest every spirit that speak against their lives.
ambayo inaongea kinyume na maisha, tunaifunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We arrest in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ, my Father and my God, we declare and decree, let everything that has been planted by the devil, we command it right now to be uprooted, be uprooted, be uprooted in the name of Jesus.
Baba yangu, Baba yangu, tunaamrisha na wacha chochote ambayo imepandwa na shetani, tunaiamrisha sasa hivi ikaweze kung'olewa, ikaweze kung'olewa, kang'olewe katika jina la Yesu.
The spirit of sickness, the spirit of discouragement, be uprooted in the name of Jesus.
Roho ya magonjwa, roho ya kushushwa moyo, kang'olewe katika jina la Yesu.
And therefore, my Father, we plant your word, we plant encouragement, we plant victory, we plant the peace of God in the name of Jesus Christ.
Kwa hivyo Baba yangu, tunapanda neno lako, tunapanda kuinuliwa, tunapanda ushindi, tunapanda amani katika jina la Yesu.
We thank you, we bless you.
Tunakushukuru na kubariki,
And for it is in Jesus' name we are praying.
na ni kwa jina la Yesu tumeomba.
And somebody just celebrate Jesus.
Wote washangilie Yesu.
As a victor, celebrate Jesus.
Kama mshindi, piga Yesu makofi mazuri.
As a victor, celebrate Jesus.
Shangilia